Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Ndugu zangu, katika maandalizi ya mwishoni kuelekea kusherehekea kuzaliwa kwa mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo, kunakuwa na hali ya kukimbizana kwamba unahitaji kupamba, unahitaji kuandaa mazingira, mwingine utahitaji kuandaa chakula, sijui vinywaji. Lakini ukiangalia muda uliobaki, masaa yaliyobaki ni machache, na hivyo vitu vyote unahitaji uvikamilishe, na vinaonekana kuwa ni vya muhimu katika kusherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi. Lakini ndugu zangu, katika mtazamo huo tutakuwa tumefanikiwa sana iwapo tutageukia upande wa pili kuchunguza, kuangalia hali ya roho zetu, kwamba hali ya roho yako ikoje sasa hivi, ikiwa muda uliobaki ni mfupi, masaa yaliyobaki ni machache. Je, unadhani kwamba unahitaji kufanya bidii ya kurudisha uhusiano na mwenzako ama na wenzako uliotofautiana nao? Unapaswa kutambua kwamba muda huu uliobaki unapaswa kurudisha furaha kwa wale ambao umewanyima. Unapaswa kuwapatia msamaha wale ambao pengine hautamani hata kuwaona. Unapaswa wewe mwenyewe katika muda huu ulio mfupi kurekebisha mienendo yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tutambue sherehe ya kweli ya kuzaliwa kwa Mwokozi ni kuthaminisha miili yetu, kuthaminisha ubinadamu wetu ambao kwa dhambi umekuwa kinyume, umekuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Hivyo tendo la umwilisho la Bwana wetu Yesu Kristo linapokurudishia na kukuongezea thamani ya utu wako na wokovu wako, tambua pia inapaswa kuwa hivyo kwa mwenzako, inapaswa kuwa hivyo kwa wenzako ambao pengine umewaona sio bora kuliko wewe. Kristo anauisha thamani ya miili yetu na roho zetu. Hivyo tujaliwe moyo wa kupokeana, tujaliwe moyo wa msamaha, na kila mmoja wetu ajaliwe mwanzo mpya mbele ya Mwenyezi Mungu na kati yetu.